Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana akamuongoza katika jangwa kufunga na kuomba kwa siku 40 ili akaweze kuwa tested, so that he can be tested and tempted by the devil. Kwa hivyo kuna watu tumetupwa nje na hali, lakini tunachelewa katika safari yetu kwa sababu tumekataa kuelewa ya kwamba hii ni formula ya Mungu ya kutuondoa mahali ambapo ni kwetu, tupelekwe mahali ambapo a training, because isolation isolates you from stage one of isolation, from comfort to training, from comfort to training, to equipping for the work that is ahead at stage number 3. Kwa hivyo Yakobo anakataliwa na Mungu anatafuta adui mzuri ambaye anaitwa ndugu yake Esau. Watu waliokuwa wakikula chakula kwa sahani moja, wale watu waliokuwa wakilala wakishare blanketi moja, sasa wameinukiana, mmoja anafukuza mwingine na wiko. Nataka uelewe, mtu wa Mungu ambaye uko katika ibada usiku huu wa leo, ya kwamba ladies, ilibidi mambo fulani itoke kwa maisha yako. Kuna watu wangepewa kila kitu dunia hii, hakuna mahali wangeenda. Kulikuwa na mpendwa mmoja ambaye alikuwa manager wa flight company. Alikuwa manager wa kampuni ya ndege. Tuko naelewana watu ya Mungu? Na alikuwa anaishi vizuri, amepatiwa gari, amepatiwa driver, kila kitu iko chonjo. Yeye analetwa asubuhi, anafanya management na anaondoka. Siku moja mkubwa yake ndiye alimfuta kazi na akajipata huku nje. Mtu aliyezoea maisha ya juu, sasa hauna kazi, uko na bibi na watoto, mambo ni mazito. Na alipokuwa akikuwa huku nje, siku moja marafiki zake wawili wawili wakamuita wakasema, kuja bwana, wewe una experience ya kumanage kampuni ya ndege, hatuna pesa, lakini tukichukua hiyo pesa yako kidogo yenye umebaki nayo, plus yako yenye niko nayo, plus ya huyu yenye niko nayo, tuko na record na hizi kampuni za bank, si tuende huko tupatiwe loan tuanzishe kampuni yetu. Are you understanding what I'm saying? Yeye alikuwa manager, ameemployiwa na mshahara. Hali ikamtema nje, ilibidi kama vile ili hali imteme nje ndio akubali ya kwamba mambo si mazuri, na kichwa yake sasa ikaanza kufanya kazi proper. Wakakubaliana wote watatu, wakaregister a flight company. Siku moja wakakutana kwa mkutano wa wenye wanaomiliki kampuni za ndege, na akakutana na jamaa yule aliyemfuta kazi. Alipokutana naye akamsalimia na akamhug akifurahi, akasema, ndugu, asante kwa kunifuta kazi. At least sasa mimi si mwajiriwa wa kampuni ya ndege, mimi ni mwenye kampuni ya ndege. Kuna watu leo hii lazima waondoke kwao, kwa sababu reasoning na thinking ya kwenu ni ya watu ambao wamezoea kuishi hali fulani. Bora upate chakula. Ulisikia reasoning ya Yakobo, anasema Mungu, mahali ninaenda, bora nipate chakula na mavazi. Lakini Mungu anamwambia wachana na chakula na mavazi, nataka kufanya, wacha chakula. Hii nchi yenye umelala kwanza ni yako na watoto wako, na watakuwa wengi mpaka utaongezeka north, south, east na west. Jamaa anaamuka analilia chakula na mavazi, kwa sababu sasa ameacha chakula ya mama yake Rebeka nyumbani. Uliza jirani, unalala? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Stage number 1 is isolation. Somebody shout isolation. Lazima uondolewe kwa vikundi. Ndio Petro atembee na Bwana, ilibidi akubali kuinua mguu yake na atembee juu ya maji. Jumapili iliyopita nilikuwa namsikiza mtumishi wa Mungu Archbishop Harrison Ng'ang'a akifundisha akisema, watu wa Mungu, saa zingine inabidi ukubali kutembea juu ya maji. Saa zingine Mungu anatengeneza njia ndani ya maji, lakini saa zingine inabidi ukuwe na imani ya kutembea juu ya maji, juu ya mashaka ulionayo, Juu ya hofu ulizonazo, juu ya vitu ambavyo umeamini haiwezi kufanyika, inabidi utafute njia juu ya maji, kwa sababu maji imekuzunguka. Mtu wa Mungu, umezungukwa na hofu na mashaka, umezungukwa na maisha mazito, umezungukwa na madeni, umezungukwa na watu wanaokufukuza, umezunguka na hali nzito. Mtu wa Mungu, kubali ya kwamba masaa yamefika, sitangoja motorboat itakayonibeba. Nimeamua na miguu yangu, niko na kanyaga juu ya haya maji na nikaweze kusonga mbele. Mtu wa Mungu, sema amen. Who is getting blessed? Are we church children of God? The first step that God does in the life of anybody is to pull you out of the crowd. Lazima akuondoe kwa watu wengi. Mungu anapomwita Ibrahimu katika kitabu cha Genesis chapter 12, anamwambia ondoka, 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 ondoka. Genesis chapter 12 anamwambia ondoka. Wacha tusome kitabu ndio it makes sense kwa maisha ya mtu usiku wa leo. Mungu anamwambia kitabu cha Genesis chapter 12. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako, sema nchi yako, jamaa zako na nyumba ya baba yako. Toka kwa nchi yako, kwa jamaa zako na utoke kwa nyumba ya baba yako. Kuna watu wapendwa ambao hawaelewi ya kwamba kuna vitu hautawezana naye. Mungu anasema ondoka kwa nchi yako, lakini Abrahamu hakuelewa historia. Kuna vitu bado alibeba. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwa nchi yako. Kuna vita ambavyo ni vya kitaifa. Mtu wa Mungu, masaa yenye uko ndani hautawezana nayo. Mungu anasema wachana nayo kwanza. Toka kwanza ukuje nje. Kurudi utarudi, lakini sasa toka. Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu, lakini wakati Herode alipoinuka kuua watoto walio chini ya miaka 5, ilibidi Yusufu na Maria watorokee Misri. Toka kwa hizi vita. Kuna vitu ambavyo hautawezana nayo. Mimi nashangaa vijana wa Gen Z hawana mishahara, hawana chochote, lakini wana nguvu ya kupigana na polisi. Mimi nashangaa, unajua naangalia kizazi hiki wapendwa, samahani, lakini mimi ninapoangalia kiroho naangalia Gen Z. Ni kizazi ambacho kinaenda kujifanyia in physics we call it short circuiting. Najua wako hapo. This is a generation that is going to short circuit itself. Unajua maana short circuiting ni wakati ambapo unashika stima na inakukausha. They are attempting things that in a short while somebody will look for their memory and it will not be there. Because there are things you do that are too risky. And you may look like a champion. Nyinyi mmeona watu ambao walitoka wakakuwa champion. Walikufa, lakini wale waoga ndio walikuja kufurahia matunda ya ujasiri wao. Anyway, let's see how that things turn around. But I want to say this, children of God, that a time has come for people to understand that God has an agenda. And if you have destiny on your life, you will have to leave some comfort. Itabidi utoke Misri, watu wa Mungu. Lazima utoke ile nchi ambayo ulizaliwa ndani. Abrahamu alitoka nchi ya baba yake, ilikuwa inaitwa nini? Uru ya Wakaldia. Ilibidi atoke ndani. Kuna watu wenu lazima utaachana nao. Kuna watu umekaa na wao wamekuzoea, lakini ndio ubebe kile Bwana anataka ubebe, itabidi umeachana na wao. Itabidi uachane na wao, itabidi utoke katikati yao na ukubali kusimama peke yako kwa miguu yako, na Mungu aanze kukujenga upya. Kwa sababu usijali, kuna watu watakuamini kwenye unaenda, kuna watu watakusupport kule kwenye unaenda, kuna watu wataona kile Mungu ameweka ndani mwako. Kuwa tuna imani na uachane na nchi yako, na uachane na watu wa kwenu, na haswa uachane na nyumba ya baba yako. Wale watu waliona your umbilical cord, wale watu waliona placenta yako, wale watu waliona napkin yako. Saa zingine hawezi kuwa na imani ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Inabidi usonge kando nao kidogo na watu wakaweze kukuamini. Ndugu yangu mchungaji Bonfante, nataka nikwambie leo hata ukakuwa president wa Kenya, ndugu yako itakuwa ni vigumu sana Yeye kukuita rais, kwa sababu kulingana na yeye wewe ni ndugu yake na inabaki hivyo. Na si shida, hivyo ndio mambo yalivyo. Saa zingine ndio Bwana akutumikie, inabidi akutoe katika hali ambayo umezoea. Inabidi Mungu akutoe kwa mazoea ya kawaida. Umezoea mnafanyanga hivi mkiishi hivi. Mungu anataka kuleta utofauti, ndio kutokee mtoto atakaye nunua magari kwa jamii yao. Inabidi akutoe kwa system ya pikipiki na baiskeli na kulete kwa watu ambao wanaendesha magari. Kichwa yako ikubali kwamba mwanadamu wa kawaida anaweza endesha gari, ndio kesho utoe shida za pikipiki na baiskeli kwenu. Somebody is not understanding. People who are quick to be celebrated are quick to be finished, because the place of training is the place of equipping, is the place of learning the voice of God, is the place of learning the calls of heaven. Hiyo ndio maana najifunza jinsi ya kutembea na Bwana, kwa sababu ndugu yangu, kunafika siku ambazo utakuwa una hudumu, unahubiri sermon after sermon. Utakuwa na masaa saa ngapi ya kufunga na kufunga siku 40 ndio usikie siku ya Mungu. Unatembea katika frequency ya Mungu. Kuna wapendwa juzi walikuwa wanashiriki na mimi wakiniambia the way they have learned to fast one day per week. And I was like, brother, that is a level. Keep coming. Kuna watu tulitoka kwa one day per week. Kuna meals hatukulani permanently 365 days. Because my friend, it is a place of training. Umefika mahali umetembea kodi moja na Mungu, ndio ujue kusustain this dimension of power. I have to sustain this dimension of prayer. Watu wa Mungu, ondoka kwa hizo vitu, ukubali kutrainiwa na Mungu. Utapata Mungu anakutoa hapa na kupeleka pale. Yawezekana Mungu anataka ukuwe mchungaji, lakini kwenda Bible school na ujifunze hii vitu itakuwa muda. Anatafuta kanisa chini ya mchungaji Bonfanti na anakuweka pale ukuwe mchungaji assistant. Uteseke, uumie, uinuke, ufanye kazi saa zingine hata bila mshahara. Haleluya! Na kwa sababu ni school of training, ni Mungu anahakikisha hata hakuna mtu anakukumbuka kubariki, hata handkerchief peke yake hawaleti, na unalalamika, pastor anachukua sadaka yote. Haleluya, hata anakula fungu la 10, hata hanikumbuki. Umesahau ni desert, ni mahali pa kukuwa trained. Unasahau ni Mungu anakufundisha sauti, unasahau ni Mungu anakufundisha kuinuka na kuomba. Na kila saa ukisema siombi leo, hata hiyo fasting siendi, ndio unajipata kwa saa 9 kabla ya watu wengine. Unapata Bwana anakutrain. God is equipping you. He's teaching you his voice. Before the day of announcement comes, you have been through the pit. You have been through Potiphar's. You have been through Potiphar's wife. You have been through prison. And now you can enter palace. You can understand what happens. Watu wa Mungu, elewa mambo haya. Sauti ya Bwana si nyepesi. Watu wa Mungu wengi hawana ujumbe. Angalia wale watu ambao Mungu aliwaita. Sikia mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Anasema, wewe ni nani? Anasema mimi ni sauti iliayo nyikani, itengenezeni njia za Bwana. Yesu anakuja na anasema, pelekeni ujumbe huu mkahubirie mataifa wengi. The king, repent your sins for the kingdom of God is at hand. Wewe umeitwa na Bwana, ujumbe gani ambao umepewa? Wacha kuhubiri ujumbe wa Pastor Bonfanti, tafadhali hubiri ujumbe wako, kwa sababu kuna kitu Bwana amekuitia katika ufalme huu, lazima ukubali. Kuna mtu alisema katika lugha ya Kiingereza ya kwamba a messenger must be first a culprit of his own message. Ndio unaona kuna mtu anaenda kushughulikia ndoa za watu, ndoa lazima wapambane na yeye. Kuna watu wanaenda kudeal na watu ambao wako kwa drugs. Unapata mapema mapema umeanza kuvuta bangi na umeokoka, unashangaa na hii bangi mbona imekwamilia. You are just a culprit of your own message. Kuna watu wanajipata kwa mkatiano kwa boyfriend na girlfriend mapema mapema, mpaka unajipata umeogelea katika hiyo sakafu na katika hiyo sekta. Ndio kwa sababu Mungu akutoe huko, ndio ukuje usaidie vijana ambao wamezima katika vitu kama hizo. I want you to understand that God is training you. God is equipping you. Unakutana na umaskini, ile umaskini inapiga picha mpaka unashangaa kweli, mtu ya Mungu.
Yaani Mungu, mimi naombea watu magonjwa wanapona, lakini Mungu shilingi 20 hauwezi weka kwa mikono yako. Yaani Mungu wewe unajibu Mungu maombi aje? Naweza ombea mtu ako na asthma ina check out in 30 seconds.
Apone.
Nimemwona mpaka hata wengine masikio inafunguka, macho inaonekana, lakini ukisema Bwana nipe fare ya kwenda nyumbani, hakuna. Inabidi umetembea mpaka nyumbani. It is the days of training. Bwana anakufundisha, unakutana na luck mpaka ile inapiga picha, kwa sababu ndio kesho Mungu akiweka pesa kwa mikono yako uelewe katika safari hii luck is possible, luck is real. I want you to understand, child of God, that things are changing. So the second stage, very quickly, ni saa 7 mnajua, ni vile tu hamja notice, saa 7:15. The second stage is training. Sema training. Tuseme training. Ni wakati wa Mungu kukufundisha, anakufundisha sauti yake. Ndio ukifika huku nje huwezi kuwa uchanganyikiwi. Sema amen. Kijana ya mtu akikuja barabara yako mdada akisema mimi nasikia, nimesikia, akinaona tena nimeona, na ni wewe tu peke yako. Kuna sauti ya Mungu, unajua? Unajua kama huyu jamaa ni macho anatembea nayo ama ni Mungu amemleta? Somebody say amen. Ndio ukiwa kijana na unakutana na mrembo kwa barabara, hautupi tu mistari kila mahali. Unachunga mistari yako na kupeleka kwa the correct person, kwa sababu unasikia sauti ya Mungu. The Bible says in the book of John chapter 10, my sheep hear my voice. Kondoo zangu husikia sauti yangu. Ni vizuri Mungu akuondoe katika hiyo crowd, akuondoe kwa watu wenu, ndiye akufundishe sauti yake, ndiye akufundishe his language, akufundishe codes. Kuna watu wameitwa katika ministry ya healing, unafundishwa codes za healing mpaka unatembea nazo. Uponyaji wa kansa ukikuja unajua ni ya kansa. Uponyaji wa asthma ikikuja unajua ni asthma inaenda. Mungu akivunja code fulani ya barrenness unasikia ndio hiyo imeenda. Haleluya. Ukisikia Mungu anadeal na roho ya miscarriage unaona ndio imeondoka. Ukisikia Mungu anapigana na roho fulani za kichaa unajua ndio kichaa inaenda. Kama ni migraine unajua ndio hiyo imeenda. Una separate. Kama ni Mungu anataka kubariki wanafunzi unajua ndio neema ya wanafunzi na masomo imekuja. Umejifunza codes za ministry yako mpaka umeelewa. Unaacha kukua copy paste. Ukisikia Joshua Selman akihubiri, una show up na message ya Selman. Una ujumbe wako kwa sababu Bwana amekutengeneza. Ukisimama mbele ya watu ukiongea, watu wanasema that is true, that is original. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wakati ambapo huyu jamaa anakaa akizunguka kule na kondoo, akichunga kondoo. Sijui ni kwa nini watu wengi Mungu aliwatumia ili vitu wachunge kondoo, lakini Yakobo alichunga kondoo na mbuzi za father in law. Na wapendwa, si siku moja, si siku mbili, si siku tatu, miaka 7 tena ingine 7. Sijaelewa upendo wa aina gani. Upendo ambao tuko nao siku hizi ni wa ajabu. Msichana na mvulana ya mtu akipenda mwingine, kitu kitoka kitendeka, I don't care. You can go to hell. Come back on foot. For all I care. Huyo jamaa alipenda Rachel mpaka akamfanyia kazi miaka 14. 14. Wewe unaonaje hiyo upendo? Unaweza penda bwana? Yenye mnakatianga msichana ya mtu leo, next week ushamdivorce na hata huko umemuoa. Huyu jamaa anapenda msichana ya mtu, anachunga ng'ombe miaka 7, anapigwa jembe, anataka ingine 7 ili apate bibi. Si kitu kingine, just a wife. Somebody say amen. God teaches you patience. God teaches you forgiveness. Number 3 is a place when God begins to handle your character. Mungu anaanza kudeal na tabia yako. Anatoa uchungu ndani mwako. Anatoa lugha chafu ndani yako. Anatoa lugha ya matusi ndani yako. Anakufundisha kuchunga watu.
Na ndio kufunga watu anakupatia kondoo, ndio ujue wanadamu wanaitwa kondoo wa Bwana kwa sababu wako hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wanaitwanga kondoo, si mbuzi, ni kondoo. Wakiamua kwenda hivyo wanafuatana tu. Ni wewe uende uwarudishe kwa njia. Na lazima ukuwe patient kwa sababu kondoo akiamua kusimama kukinyesha atasimama tu hapo na anyeshewe. Ni wewe mchungaji uende upambane naye ufanye nini? Mtoe. Mnaelewa kitu niko nasema? Haleluya. Umeanza kuona vile tunakuanga kondoo kama Wakristo. Saa zingine tunaenda tu mahali tunanyeshewa. Tunajipeleka tu Shakahola. Na wanatudanganya lakini tumeenda. Inabidi mchungaji machachari akuja atung'oe Shakahola, aturudishe katika nafasi tofauti. Na Mungu, unaona wachungaji wengi ambao wanachunga makanisa ni watu patient sana. Unaweza kuita chochote na anacheka tu. Kwa sababu kuna kondoo na dubu tumepigana nao huko msituni. Tumetrainiwa na Bwana. Unaniita devil worshiper, lakini bado mimi nakuhubiria tu na kukuombea. Hallelujah. Yes, that is what it is. Unapata kuna training Mungu anakuweka ndani mwako. Hauwezi kuitwa na Bwana wakati kuna tabia ungali nayo. Tabia ya kusema mimi I will give them a piece of my mind. Huyo si mchungaji. Mchungaji anaanga peace of the mind. Asema tu haleluya, ndugu, Mungu akusaidie. Itakuwa sawa, itakuwa sawa. Ndio unaonanga mchungaji unaenda kwake huko heartbroken. Hata wamekuheartbreak jana. Ukienda kwake na anakuongelesha tu na anakuombea, unasikia ni kama kwa hizo wounds amepaka tu mafuta. Na unasikia moyo wako umepona kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa heartbroken several times mpaka anointing imeshuka juu ya maisha yako. So you need to understand that this is the place of training. But God is also dealing with your character. Mungu hata anadeal na wewe. Kuna wapendwa wako hapa usiku wa leo. Mungu amesema wachana na hiyo kampuni, lakini umekuamilia ndani. Ndio unaona maisha yako haisongi mbele. Life is a school. Maisha dunia, okay, maisha ni nini? Ni shule. Lazima ujue ya kwamba kwenda form 2 lazima upite mtihani ya form 1. Na kuna watu wamekuwa kwa Ukristo miaka 90, miaka 20, miaka 10, lakini bado wanafanya mtihani ya class 1. Kuna karate alikutana tu nako akiwa class 3, afternoon rat yenye Mungu alitaka kumfundisha kusamehe watu, lakini mpaka leo anasemanga tu nitawaonyesha. Nani amekutana na hao watu wenye wako wanafanya vitu kwa bidii ili wa prove a point? Umekutana na mtu kama huyo? I'm just working hard. I want to make my own money so that I show them that even me. Ndio huyo mtu kama huyo maisha yake ni kuchelewa tu. Vitu zake hazisongi because Mungu hajakuita kuprovia mtu yote point. Imagine kama Joseph angeamua kuprovia ndugu zake point. Kuna mahali angeenda. Inabidi akae huko, Mungu adili na roho yake ya uchungu, adili na bitterness ndani mwake, amfunze forgiveness, kwa sababu huyu Yusufu in as much as aliuzwa na ndugu zake, yeye ndiye alikuwa amebeba wokovu wa ndugu zao na jamii yao na watoto wao. Kuna mtu unanisikiza usiku wa leo, yawezekana ulifukuzwa kwenu, yawezekana kuna siku moja nilikuwa nahubiri kwa K-Boys several years ago, a few years ago, sorry, and I was preaching in a Sunday service. When I was preaching, a word of wisdom came. Na nikasema kuna kijana yuko hapa, baba yake mzazi alimkana. Kijana akatoka nyuma akilia. Watu wakashtuka kwa sababu he was like the head boy in the school. Anafanya mambo mengi. Akashangaa kijana analia kwa nini? Hata mwalimu, kumbe huyu kijana alipokataliwa na baba yake akatoka nje kutafuta kazi ya kuchunga ng'ombe na akajipata kwa boma ya mwalimu wa Bwake Boys. Mwalimu akaangalia huyu kijana wakiwa na mke wake akashangaa, na huyu kijana sisi tutakishinda tukikaa na huyu mtoto ya mtu hapa na ana kichwa tu mzuri, wacha tumpeleke shule. I meet this boy when he's in form 4 and I'm now confronting him with the truth that he needs to forgive his father. Hallelujah. Nyuma yaona mwanaume akilia. Akilia mpaka anashake na hasira.
Na uchungu na sauti kubwa mpaka watu wakanyamaza. Hata ndio mwalimu anasema hata leo ndio nimeelewa kwa nini kijana anakuanga na uchungu, kwa sababu anakumbuka baba yake mwenye alimzaa alimwambia toka hapa, mimi sikutaki. Lakini unamaliza shule na Mungu anakurudisha kwa hiyo nyumba ya baba yako, uende uchunge ndugu zako wenye walikukataa, uende kwa huyo baba umjengee nyumba. Watu wa Mungu, mko mnanielewa? Na huyo mama mwenye alisema hata mimi sijui mama yako ni nani, uhakikisha ako na nguo na anaishi vizuri. Watu wa Mungu, kubali kubeba mzigo, kubali kubeba destiny yako, kubali assignment Bwana ameweka juu ya kichwa chako. Kuna watu tumeitiwa huduma, tukubali kufanya huduma. Kuna watu sisi ni mayusufu wa jamii zetu, tukubali kurudi nyumbani na kufanya the correct thing. Toa uchungu ndani ya moyo wako na ukimbie mbio zako. Run your race. Run your race with perseverance. Breathe, put the weight and the pain that easily besets you. Hii dhambi imekuseta kwa muda mrefu. Ndugu yangu, utashinda umefungwa na skirts mpaka siku gani? Na Bwana anataka kutumikia. Umeshinda maisha yako ni mkatiano, mkatiano. Mungu anasema si utoke kwa warembo tu kidogo. Unatokako na unarudi. Kuna watu ambao wanakuanga na demonic, sorry, ungodly relationship. Walikatiana wakakubaliana, wakagundua ni dhambi, wakaacha tena, wanaachananga wakirudia, wanaachananga wakifanya nini? Kila wakati. Wakati umepiga hatua mpaka siku hizi una fast 2 days per week, umesoma Bible mpaka siku hizi unasoma 3 chapters per day, mpaka Bwana ameanza kutumikia. Hapo ndio ule mrembo mwenye mlikutana siku ya kwanza, mlichanganyana siku ya kwanza, anatokea nanga na mnajipata tu siku mko na enough time, haleluya, ya kutoa ushuhuda na kucatch up. Na kweli mna catch up mpaka mna catch up, na kweli mna catch up na mna catch up tena, unaanza afresh. So maisha yako ni kwenda mbele na kucatch up na mnarudi nyuma tena, unajikasa. Haleluya, haleluya, tena una catch up na watu ya Mungu tuseme amen. Kubali kusonga mbele, jitoe kwa hiyo watu, toka Misri. Ambie jirani yako, toka kwa Uri ya Wakaldayo, wachana na hiyo watu. Bwana Yesu asifiwe. Toka tu kabisa na usonge mbele. Usiku wa leo kuna mtu, kuna kijana ananisikia katika kesha hii. Ni kwa nini Ukristo wako hausongi? Ni kwa nini maisha yako hayasongi? Notes ni mazana za kitabu niona tayari nimefuta. Haleluya. Ni kwa nini maisha yako hayasongi? Kwa sababu ya mbogi unayotembea na huwezi kutuambia ati wewe umeokoka unaenda mbinguni directly vertical vertical.